Kikubwa ninachoona ni kwamba hatuwezi kusema kwamba hichi kinachotaka kufanyika hapa kitakuwa labda pengine suluhisho la moja kwa moja, lakini pengine tutaelekea katika suluhisho, kwa sababu as we know hata kwenye familia mtoto anaelelewa baba huku na mama huku, na mtoto anaelelewa baba na mama nyumba moja, ni vitu vilivyo tofauti. Vitu vikiwa mbali mbali tofauti tofauti vinachanganya. Huku utaenda kwa mzazi huyu na malezi yake, utarudi kwa mzazi huyu na malezi yake. That same applies to hivi. Utaenda BASATA wana sheria zao, utarudi huku wana sheria zao, wana ada zao huku, wana tozo zao huku, wana vitu. Kwa hiyo tunaamini zitakapokuwa kwenye mwavuli mmoja itakuwa ni sheria moja, kila kitu kimoja. Kwa hiyo hata kuelewana, kuwasiliana katika kutatua matatizo yetu itakuwa rahisi. Yes.
Lulu, unaiona wapi Bongo Movie baada ya miaka 10 ijayo?
Naiona mbali, na kwa sababu tukiangalia mpaka sasa hivi jitihada zetu kama wasanii zinaonekana, mpaka serikali inakaa inatufikiria, inaanza kututatulia matatizo. Kwa hiyo tunaamini kwa namna kubwa sana tutakuwa tumefika mbali, kwa sababu kilio chetu siku zote kilikuwa ni kuona serikali ikitusupport, na tumeanza kuiona hiyo support.
Sawa, umemsikia waziri akizungumza kuhusiana na hoja ya mirabaha.
Yes.
Unahisi kwenye utekelezaji itawezekana kirahisi?
Kwenye maamuzi yoyote mtu anayoamua, pengine mtu au taasisi au nini, most of the time unakuwa pengine unaweza ndio ukawa na uhakika, lakini unajua ni kama risk. Hatutaki kujua kwamba pengine itakuwa rahisi au itakuwa rahisi, lakini let's just go in tuone changamoto zake tukiwa ndani, kuliko sasa hivi tuko nje sasa tunaanza kuwaza sasa sijui itakuwaje.